Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi chetu tena, na leo niko na furaha kujifunza kuhusu habari ya marafiki. Bado tuko kwenye ushirika sahihi. So marafiki, watu wanasemaga marafiki zako ni sawasawa na wewe, kwa sababu wanavyoongea, wanavyofanya, wanatuonyesha kwamba wewe ni nani. Well, neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Can I open that? Biblia inasema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Simalizie the verse. Biblia inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Leo tujifunze kwa habari ya marafiki ambao tuko nao katika maisha. Tujifunze kwa habari ya watu ambao tunawapa muda wetu mwingi na tunawapa mioyo yetu kwa kiasi kikubwa. That means tunatumia nao muda mwingi kwa siku, tunatumia masaa nao mengi ya siku. Wanazungumza nini? Yale wanayoyazungumza yanaweza yakakufanya either ukawa bora ama ukawa wa ajabu. The utofauti wa bora na kuwa bad au awkward hivyo. So hawa marafiki zako ni vizuri sana kuwa conscious au kuwa makini na watu ambao unawasikiliza, ambao unawaita marafiki. Mimi sijasema kwa habari ya mchungaji, kwa sababu unaweza kukutana na mchungaji wako labda Jumapili tu ndo unamsikiliza. Most of people wanawasikia wachungaji wao Jumapili kwa Jumapili, ambapo huyo sio ambaye unampa masikio yako kila siku. Kuna yule ambaye unampa masikio yako asubuhi, mchana, jioni. Yule ndo rafiki yako. Kile ambacho anakiongea kina uwezo wa kubadilisha taarifa, kina uwezo wa kubadilisha mfumo wako wa kufikiri, kina uwezo wa kubadilisha kila kitu kuhusu maisha yako. Kuna wakati watu wanaongea vitu na wakati mwingine wanaona wanaongea kwa uzuri, lakini inawezekana wanaweka msukumo ambao ni hasi kwenye maisha yako, wanaweka msukumo ambao haukusukumi kufanya mazuri. It's like they are pressurizing you into think that they are seeing them as they are right things, but they are not right for you at that particular time. Namaanisha hivi kwamba mtu anaweza akawa ni mtu ambaye anaongea kila wakati na kile anachokiongea maybe yeye anaongea kwa uzuri tu, lakini kwako wewe anakupa msukumo hasi, anaweka mkandamizo hasi kwenye maisha yako. We have to be conscious about that, about our friends. Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 27 mstari wa 17, neno la Mungu linasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Natamani kukaa na Biblia leo nifungue, lakini naona I am slow in that. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu ambaye unamsikiliza mara nyingi, mtu ambaye unasema huyu ni rafiki yangu, ana uwezo wa kuunoa uso wako, kuyanoa maisha yako kwa namna chanya au kwa namna hasi, na ili mradi bado yuko kwenye maisha yako, hakuna namna unaweza ukakwepa matokeo yake. Kuna mtu ambaye nimewahi kukaa naye, yani kwa maisha, yani nimewahi kukaa naye. Kwa hiyo yeye mara zote, yani maisha yake yote anakuaga na kuwaza kwamba naolewa au nafanyaje, ninakuwa hivi, ninakuwa labda nina boyfriend. Hanaga ile maisha ambayo ni kuwaza labda nitafanya kazi gani, nitaenda wapi, nitafanya nini kwa ajili ya Mungu. Hana hicho. Kwa hiyo automatic mtu anaweza akawa anaona sinaongea tu, lakini kwa mtu ambaye hayuko anajua ninataka nini au ninaweza kusikiliza nini na kutokusikiliza nini, inaweza ikamwekea pressure, inaweza ikamwekea mkandamizo kwamba kumbe siko sawa ambavyo ninakaa bila kuolewa, kumbe siko sawa ambavyo ninakaa bila kuoa, kumbe siko sawa ambavyo ninakaa bila hela au ninakaa bila hii. So kile ambacho rafiki yako anakiongea mara kwa mara kina uwezo wa kukubadilisha kila kitu na kila mfumo wa taarifa yako. What to do? Hakikisha kwanza umezungukwa na watu ambao wanasema neno jema. Biblia inasema hivi, maneno yenu yatiwe munyu, yawe na ladha, yapate kumfaa msikiaji. Kama mtu anaongea maneno ambayo hayakupasi kusikia, haupaswi kuendelea kukaa na huyo mtu. Haupaswi kuwa huyo mtu ndo akawa ni mtu unayemsikiliza masaa mengi ya siku. Ukimsikiliza mtu kama anazungumza vibaya, na wewe utazungumza vibaya, kwa sababu utasema wakati huu sizungumzi vibaya, lakini kuna wakati, kwa sababu kila wakati anapozungumza ni kama mbegu anaiachilia kwenye maisha yako. And so nataka nikusomee kwa habari ya Zaburi sura ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki. Hawa wasio haki ni watu ambao wananena yasiyo haki, wanafanya yasiyo haki. Mtu huyu ambaye anaitwa heri hapa, Biblia inataja kwamba ni mtu ambaye anapendezwa na sheria ya Bwana, mtu mzuri wa Mungu. Ni afadhali kutajwa kama mtu wa Mithali 18 kwamba unajitenga na wenzake. Biblia inasema kwamba ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Ni bora ukawa mtu ambaye unatafuta matakwa yako mwenyewe kama hakuna mtu anayeweza kuongea lugha yako, kama hakujapata mtu ambaye anaweza akaongea mambo chanya yatakayokusaidia, ni heri ukaonekana hivyo. Amen. Lakini pia anasema hakuketi barazani pa wenye mizaa. Hawa watu wenye mizaa wanatajwa katika Mithali 1:10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Rafiki, mtu yoyote ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye maisha yako ana uwezo wa kukushawishi hata kutenda dhambi. Kama ana uwezo wa kukushawishi kutenda dhambi, huyo ni mtu ambaye sio sahihi kukaa naye kwenye maisha. Anatakiwa awe mtu ambaye ana uwezo wa kukushawishi au kukupa, ni kama kukuchangamotisha. Anakutia motisha kufanya vizuri na kufanya mambo kwa ajili ya maendeleo yako, maendeleo ya kazi ya Mungu, maendeleo ya ufalme wa Mungu na vitu kama hivyo. Lakini ikiwa ni tofauti na hapo, achana naye. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Asante kwa kunisikiliza. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furaha. Shalom in Christ.